Itakapokuwa imewadia siku ile tuliyoisubiria kwa siku nyingi, wateule wake Mungu tukinyakuliwa makao ya milele. Tutakapofika kwenye malango ya mji ule, wenyeji wetu watashangaa wakiuliza maswali mengi juu yetu. Itakapokuwa imewadia siku ile tuliyoisubiria kwa siku nyingi, wateule wake Mungu tukinyakuliwa makao ya milele. Tutakapofika kwenye malango ya mji ule, wenyeji wetu watashangaa wakiuliza maswali mengi juu yetu. Hawa ni kina nani, kina nani, umewatoa wapi? Yesu atajibu, hawa ndio nimewatoa dhambini. Tutakaribishwa na wenyeji tukivikwa taji za ushindi, furaha isiyo na kifani, tutatawala milele. Hawa ni kina nani, kina nani, umewatoa wapi? Yesu atajibu, hawa ndio nimewatoa dhambini. Tutakaribishwa na wenyeji tukivikwa taji za ushindi, furaha isiyo na kifani, tutatawala milele.
Dhambi ilivyotuathiri, watashangaa wakituona,
Watauliza wakitaka jua madhara ya dhambi.
wataelewa kutoka kwake Yesu atakapowaelezea. Dhambi ilivyotuathiri, watashangaa wakituona,
Watauliza wakitaka jua madhara ya dhambi.
wataelewa kutoka kwake Yesu atakapowaelezea.
Hawa ni kina nani, kina nani, umewatoa wapi? Yesu atajibu, hawa ndio nimewatoa dhambini. Tutakaribishwa na wenyeji tukivikwa taji za ushindi, furaha isiyo na kifani, tutatawala milele. Hawa ni kina nani, kina nani, umewatoa wapi? Yesu atajibu, hawa ndio nimewatoa dhambini. Tutakaribishwa na wenyeji tukivikwa taji za ushindi, furaha isiyo na kifani, tutatawala milele. Hawa ni kina nani, kina nani, umewatoa wapi? Yesu atajibu, hawa ndio nimewatoa dhambini. Tutakaribishwa na wenyeji tukivikwa taji za ushindi, furaha isiyo na kifani, tutatawala milele.